Watukufu Islam, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia kutaka rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Islam, tukiwa katika kuelekea Idi ya kuchinja, Idi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika masimu haya, mausimu alhaji, msimu wa hija. Idi hii ya kuchinja inakwenda sambamba kabisa na ibada hii ya hija, kwa sababu chanzo na asili ya hija ni hii Idi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiamrisha Idi hii ifanyike katika haya masiku ya hija, kwa sababu tukio kubwa ambayo ilitokea katika mwezi 10, katika mwezi wa mfungo tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompa amri na Ibrahim alayhi salam kumchinja mwanawe Nabii Ismail, pale alipomwambia na kumpa amri ya kumchinja mwanawe Nabii Ismail alayhi salam, Nabii Ibrahim alayhi salam akamtaka ushauri mwanawe ambaye ni Nabii Ismail, wakati yuko mdogo, akiwa mtoto ambaye yawezekana akatumwa kwenda sehemu, yani dukani, aidha gengeni, na kuweza kurudi nyumbani. Mtoto ambaye Nabii Ibrahim alayhi salam alimpata katika mazingira ya aina mbalimbali, maombi ya aina mbalimbali, katika nyakati za aina mbalimbali, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie, ampe mtoto aweze la kumtuma kwenda sehemu. Dua nyingi Nabii Ibrahim aliomba. Nabii Ibrahim alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba, Rabbi habni li minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Mwenyezi Mungu nipe mimi mtoto aliyekuwa mwema. Rabbi habli minas salihin, Mwenyezi Mungu nipe mimi mtoto aliyekuwa mwema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ufundi wake, kwa uwezo wake, ndio akampa mtoto ambaye Nabii Ismail alayhi salam. Baada ya kumpa mtoto ambaye ni Ismail alayhi salam, aliyezaliwa na Bibi Hajara ambaye alikuwa ni mjakazi wa Nabii Ibrahim alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akamwambia sasa, mchinje mwanao ambaye ni Ismail alayhi salam. Nabii Ibrahim akamwita mwanawe Ismail akamwambia, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, ewe mwanangu, hakika mimi baba yako Ibrahim nimeona usingizini kwamba nikuchinje wewe, ninakuchinja wewe. Je, waonaje mwanangu? Ismail akajibu akamwambia baba yake, ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin. E baba yangu, fanya ambalo ulioamrishwa na Mola wako, utanikuta mimi Allah akijalia insha Allah miongoni mwa wale ambao wenye kusubiri. Nabii Ibrahim alayhi salam Akachukua kisu ili amchinje Nabii Ismail alayhi salam. Lakini Qur'ani inatuambia wakati huo Ismail alikuwa ni mtoto ambaye hakuweza kutumwa kwenda sehemu, akachukua kitu na kurudi pale ambapo alipotoka. Nabii Ibrahim akambwaga Ismail ili amchinje. Wakati anachukua kisu Ibrahim ili amchinje Ismail, ndiyo pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha kondoo katika siku ya mwezi 10 mwezi wa mfungo tatu, mwezi 10 mwezi wa mfungo tatu, Dhilhijja, min Dhilhijja, yaani ni miongoni mwa masiku ya Hija. Baada ya kuweka kisu katika shingo ya Ismail, takbira zikawa zinalia Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, takbira zinalia na kondoo akawa anashuka, yani kondoo ambaye alikuwa mkubwa mno. Kiwa Nabii Ibrahim akaambiwa hii ni fidia, badala ya kumchinja Ismail sasa mchinje kondoo. Kwa Nabii Ibrahim alayhi salam akamchinja yule kondoo siku ya mwezi 10 min Dhulhijja, katika masiku ya Hija, yani mwezi wa mfungo tatu, akamchinja yule kondoo. Kwa hiyo ndiyo ikawa sunna kwa Waislamu wote duniani kufanya hii ibada ya kuchinja katika siku ya mwezi 10 mwezi wa mfungo tatu. Ikawa sunna Waislamu wote kuchinja katika siku ya mwezi 10 mfungo tatu. Kwa hiyo kila Muislamu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalia kumpa uwezo wa kuchinja, basi inabidi achinje siku ya mwezi 10 mfungo tatu, mnyama ambaye mwenye miguu minne, aidha awe mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia, lakini ili mradi mnyama ambaye mwenye miguu minne. Na ubora wa kuchinja hii ni kafara. Mtu ambaye atakayefanya hivi ni kafara kwake yeye kutokana na majanga ya aina mbalimbali ya mwaka mzima ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapangilia kwamba mja wake yamkute matukio ambayo ya kuweza kumathiri katika maisha yake, katika mwili wake, afya yake. Kwa hiyo akifanya hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwondolea yale matatizo, kwamba huyo mnyama atakuwa ni kafara kwake yeye badala ya yale matatizo. Sasa akichinja mnyama, mnyama atakuwa ni badala kwa yale majanga ambayo Mwenyezi Mungu ameyapanga yatokee kwa mja wake aliyechinja, basi itakuwa kafara ishapatikana na yale majanga yataondoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha qala Allahu amra, Mwenyezi Mungu kama akipitisha jambo, fala radda, hilo jambo halirudishwi, illa bidua, isipokuwa kwa dua, isipokuwa kwa sadaka na mengineyo katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeweka kwa ni kafara. Kwa na kafara hii itapatikana kwa mtu ambaye aliyechinja, ndio bora ambao hupatikana katika hali ya kuchinja kwa yule mchinjaji.